Israel imekamilisha maandalizi ya kuwaita askari wa akiba kwa wingi, yani reservists, hatua ambayo inajulikana kama maandalizi ya operesheni kubwa ya kijeshi ndani ya ukanda wa Gaza. Operesheni hiyo imepewa jina la kificho Gideon's Chariot 2, ikimaanisha msukumo mpya wa kivita ambao unajengwa juu ya operesheni za nyuma za IDF, jeshi la ulinzi la Israel. Vyanzo vya kijeshi vinasema kuwa logistics zote zimekamilika, ikiwemo mafuta, vifaa vya matibabu, vyakula vya kijeshi na mifumo ya mawasiliano ya hali ya juu. Wanajeshi wamepewa mafunzo maalum kwa mapigano ya mjini, yani urban warfare, na mapambano kwenye maeneo wazi kama mashamba au jangwa, na silaha mpya zimewekwa mstari wa mbele kama vifaru vya Merkava, magari ya kivita ya Nama pamoja na drones zenye uwezo wa kushambulia na kuchunguza. Kwa mujibu wa picha zilizotolewa na IDF, wanajeshi wameonekana wakivalia vifaa vya kisasa vya usiku, silaha ndogo za kisasa na vifaa vya kuzuia milipuko anti-IED systems. Jina hili Gideon's Chariot 2 lina maana ya kiishara. Gideon linarejelea shujaa wa Biblia aliyeongoza askari wachache lakini wenye ujasiri dhidi ya maadui waliokuwa wengi. Chariots 2 inadokeza kuendelea kwa mkakati wa mashambulizi ya haraka na yenye nguvu, sawa na magari ya vita ya kale yaliyokuwa yakitisha vitani. Kuwekwa kwa neno tu kunamaanisha kwamba operesheni hii ni mwendelezo wa kampeni ya awali, ikionyesha kuwa Israel inakusudia kukamilisha kile ambacho haikukufanikisha kikamilifu katika operesheni zilizopita. Hii si mara ya kwanza Israel kupanga operesheni kubwa dhidi ya Gaza. Baadhi ya kumbukumbu muhimu ni kama Operation Cast Lead ya mwaka 2008 hadi mwaka 2009. Operation Cast Lead ilikuwa ni mashambulizi makubwa yaliyosababisha vifo vya maelfu na uharibifu mkubwa wa Gaza. Mbili, Operation Protective Edge ya mwaka 2014. Vita hivi vilikuwa vita vya siku 50 vilivyojikita kwenye mapigano ya mijini na mashimo chini ya ardhi, yani tunnels. Tatu, Operation Guardian of the Walls ya mwaka 2021. Mapigano haya yalisababishwa na mvutano Jerusalem, yakihusisha makombora elfu kadhaa kutoka Hamas. Na namba 4, Operation Swords of Iron ya mwaka 2023. Hili lilikuwa jibu kali la IDF baada ya mashambulizi makubwa ya Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Kwa hivyo, Gideon's Chariot 2 inajengwa juu ya historia ya operesheni hizi, lakini safari hii IDF inasisitiza kuwa imejiandaa zaidi kwa vita vya ardhini ambavyo haviepukiki. Changamoto zinazotarajiwa ni kwamba Hamas na Islamic Jihad wana mtandao mkubwa wa tunnels unaojulikana kama metro ya Gaza, kitu kinachofanya mapigano ya ardhini kuwa magumu. Pia, mapambano katika mitaa yenye watu wengi huongeza uwezekano wa vifo vya raia. Hamas mara nyingi hutumia raia kama ngao, jambo linaloweka shinikizo kubwa kwa Israel mbele ya macho ya dunia. Marekani na Ulaya wanaunga mkono haki ya Israel kujilinda, lakini huwataka kupunguza madhara kwa raia, wakati nchi za Kiarabu na Umoja wa Mataifa hutazama kwa jicho la lawama. Maandalizi haya makubwa yanachochea hofu kadhaa. Moja, kupanda kwa mivutano Mashariki ya Kati. Hezbollah kule Lebanon au wanamgambo wa Iran wanaweza kufungua fronti mpya kupigana dhidi ya Israel. Mbili, shinikizo la kisiasa kimataifa. Marekani na washirika wake watakuwa wakilazimika kusawazisha kati ya kuunga mkono Israel na kulinda taswira ya kibinadamu. Na namba tatu, athari kwa Wapalestina. Gaza tayari iko kwenye mgogoro wa kibinadamu, ukosefu wa maji, umeme, dawa pamoja na makazi. Kwa kuzingatia ukubwa wa maandalizi na mkakati wa IDF, Gideon's Chariot 2 huenda isiwe operesheni ya siku chache tu, bali kampeni ndefu ya kuondoa uwezo wa Hamas. Hata hivyo, historia inaonyesha kuwa kila mara Israel inaposhambulia Gaza, makundi ya wapiganaji hubadilika na kurudi kwa nguvu mpya. Kwa hivyo, huu unaweza kuwa mwanzo wa mzunguko mwingine wa mapigano yasiyoisha badala ya suluhisho la kudumu. Swali kuu kwa ulimwengu sasa ni je, Gideon's Chariot 2 itavunja nguvu za Hamas kabisa au itazalisha kizazi kipya cha upinzani dhidi ya Israel?